Sound from Africa ni albamu mpya kutoka kwa Vanny Boy, mtoto wa Usafini, Rayvanny. Imetoka leo ikiwa ni Februari 1, 2021. Ni albamu ya kwanza kwa Rayvanny since ameingia katika kiwanda cha muziki, na ni albamu ambayo imemwandikia historia mpya kwenye muziki wake, kwa sababu msanii bila album bana design kama vile inaonekana kama vile ni mieusho, na imekuwa ni kilio cha wasanii wengi sana swala zima la album, yani masuala ya kuachia album yalikuwa yamepotea, lakini tunaona sasa hivi wasanii wanajitahidi kuachia album na wapo ambao tayari wameshaachia album na zimefanya vizuri sana. Tuliona kwa Diamond Platnumz, Harmonize, Navy Kenzo amefanya hivyo pia, Jux amefanya hivyo pia, na wasanii kibao wameachia album zao, na kiukweli kabisa mapokezi yamekuwa ni mazuri, japokuwa kuuza kwenye swala zima la hard copy siku hizi imekuwa hamna, watu wanamalizana tu kwenye swala zima la digital. Good news pia ambayo tumeipata kuhusiana na albamu hiyo ni kwamba albamu ya Rayvanny cover yake ile imeonekana kwenye moja kati ya sehemu kubwa ulimwenguni ambapo utakuta kila aina ya tangazo, matangazo makubwa haswa ya entertainment, lakini pia makampuni makubwa pia huwa wanaweka hapo matangazo yake, si pengine bali ni Times Square nchini Marekani pale New York, ndio sehemu ambayo cover ya albamu ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Sound from Africa, cover album yake imeonekana pale kwenye billboard, na Rayvanny ndiye ambaye ametujulisha hilo baada ya kushare nasi kipande cha video ambacho kinaonesha muonekano wa cover hiyo ambayo inaonekana kwenye billboard hiyo. Of course ni billboard kubwa sana, pembeni yake yupo Post Malone, lakini pia matangazo mengi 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 yapo hapo. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa entertainment, wasanii wakubwa wote ulimwenguni wanapoachia album zao, basi cover zao utazikuta hapa. Kwa Tanzania, mara ya kwanza kabisa nakumbuka cover ya kwanza au picha ya kwanza msanii au hata jina kuonekana hapa alikuwa ni Diamond Platnumz na kolabo yake na Rick Ross ilionekana hapa kwenye New York Times Square. Ni sehemu kubwa sana nchini Marekani na ulimwenguni kwa ujumla, haswa kwenye swala zima la matangazo. Kila aina ya matangazo utakuta hapa, matangazo yote ya utalii makubwa ulimwenguni utayakuta hapa New York Times Square. Sasa Rayvanny ameshare kipande hicho cha video na kuandika kwamba "Mama, your son is on billboard in America." Akaweka hashtag Times Square New York, akaweka na bendera za Marekani, emoji za kulia, hashtag Sound from Africa na vigomagoma vya kutosha. So unaweza kuona jinsi gani Rayvanny pia amefurahishwa na hiki ambacho kimetokea. Unajua, kuachia album ni another issue, lakini pia kuipromote album ni issue nyingine pia ya ziada. Wasanii wengi unakuta wanachia album zao, lakini kwenye swala zima la promotion inakuwa vigumu, na haswa katika kipindi hiki cha corona tumeona muziki, soko la muziki na biashara kwa ujumla zimeyumba sana ulimwenguni. So kila mtu anajaribu kuisogeza mbele biashara yake na anatumia kila mbinu. Rayvanny ameamua kuinvest tena New York Times kwenye billboard pale, album yake Sound from Africa cover yake iko pale. So hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava na inaonyesha ni kwa kiasi gani muziki wetu unakuwa na unaweza kuuzika popote pale ulimwenguni. Big shout out kwako Rayvanny Vanny Boy kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya burudani nchini Tanzania, lakini pia kwa kuachia albamu yako mpya ya Sound from Africa. Mwaka 2021 design kama vile utakuwa ni mwaka wa album nyingi sana, kwa sababu ukiacha Rayvanny kuachia albamu yake ya Sound from Africa, Mbosso pia ana albamu yake ambaye anaiachia kesho kutwa tu hapa, sio mbali sana, ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021, na albamu yake itaitwa Definition of Love. So Mbosso naye yuko njiani kuja na albamu yake. Diamond Platnumz ametuahidi pia anaachia album mwaka huu 2021. So kuna mengi mazuri yanakuja. Harmonize pia ametuahidi pia kuachia album mwaka huu 2021, japokuwa yeye alitoa ahadi yake ya mara kwanza kabisa kwamba angeachia mwezi wa 11 mwaka jana, lakini imeshindikana kwa sababu za kibiashara, lakini ametuahidi kwamba mwaka huu ataachia tena album ya pili. Harmonize ana album moja mpaka sasa hivi sokoni, Rayvanny ya kwake pia ameingiza sokoni, Mbosso pia akiachia itakuwa ni album yake ya kwanza, Diamond Platnumz itakuwa ni album yake ya tatu sasa hivi kama akiachia kwa mwaka huu 2021. So soko la album kwa Tanzania inaonekana kwenda vizuri sana na wasanii wanazidi kutangaza nia ya kuachia album, na jinsi ambavyo tunazidi kuwasapoti ndivyo nao jinsi wanavyozidi kutoa album nyingi zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala Sound, thanks to be with me kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.